بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. Leo tunaendelea na msingi wa saba ambao ni manhaju talaqi wal istidlali inda ahli sunnati wal jamaa. Waqafna inda qawli الشيخ wa ahlu sunnati wal jamaa ya'khudhuna ba'da alkitabi was sunnah bima ajma'a alayhi ulama'u al-umma. Hapa ndipo ambapo leo tunaanzia katika msingi huu wa saba, manhaji ya ahlus sunna wal jamaa katika kupokea na kutumia dalili. Qala hafidhahu Allah, wa ahlus sunnati wal jamaa ya'khudhuna ba'da alkitabi was sunna bima ajma'a alayhi ulama'u al-umma. Na ahlus sunna wal jamaa baada ya kitabu na sunna, rejea yao nyingine ni pale palipo afikianwa na wanachuoni wa umma. Hii inaitwa al-ijma'. Kwa hiyo baada alkitabi was sunna, rejea yao nyingine ni ijma'u ulama al-umma, wayatamiduna alayhi, na wanaitegemea vile vile hiyo ijma'. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, Bwana Mtume amesema, inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala, hakika Allah hawezi kuukusanya umma wangu katika upotevu. Wa yadullahi ala aljamaa wa man shadha shudha fi an-nar, na mkono wa Allah uko juu ya jamaa ya watu ambao watakuwa wamoja, Allah pia yuko pamoja na wao. Wa man shadha shudha fi an-nar, na yoyote ambaye atajitenga basi atatengwa motoni. Yoyote ambaye ataachana na jamaatul muslimin, huyu amejitenga kuingia katika moto, iyadhan billah. Fahadhihi al-ummatu ma'sumatun min al-ijtima'i ala al-batil, umma huu Allah ameulinda, hauwezi kuwafikiana juu ya batil. Wala yumkin an tajtami ala tarki al-haqq al-batta, na wala umma huu hauwezi kuwafikiana juu ya kuiacha haki. Kwa hiyo ahlul ilmi wanapowafikiana hawawezi kuwafikiana juu ya batil, wa illa hao watakuwa si wasomi. Wasomi kweli, maulama kweli, wanapowafikiana juu ya jambo, la shakka litakuwa ni jambo jema, litakuwa ni jambo la kheri, litakuwa ni jambo ambalo linasimamiwa na misingi ya sheria. Kwa hiyo baada alkitabi wa sunna, katika alistidlal kinachofuata ni ijma'u ulama al-umma, ni yale mambo ambayo wanachuoni wa umma wameafikiana juu ya mambo hayo, labda kufaa kwake ama kuto kufaa kwake. Na wanachuoni wameandika vitabu na wengine wakavipa jina hili hili al-ijma', wakataja mambo ambayo ahlul ilmi wameafikiana juu ya mambo hayo qaulan wahida, kufaa kwake ama kuto kufaa kwake. Kwa hiyo wanapoafikiana wasomi juu ya jambo fulani kwamba jambo hili halifai, basi halifai, au wakaafikiana kwamba jambo hili linafaa, basi jambo hilo litakuwa linafaa. Kwa hiyo huu ni msingi katika misingi ya alistidlal inda ahli sunnati wal jamaa. Qala hafidhahu Allah, wa ahli sunnati wal jamaa la ya'taqiduna al-ismata li ahadin ghairi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Na ahli sunna wal jamaa hawaitakidi kwamba yupo asiyekosea zaidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ahli sunna wal jamaa wanaamini kila mmoja awe msomi atakavyokuwa anaweza kukosea. Ambaye amelindwa na hili ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pekee. Wayarawna al-ijtihada fima khafiya min al-amri biqadri ad-darura, na ahlu sunna wal jamaa wanaona inafaa mtu kujitahidi, yule mwenye sifa za kujitahidi katika masala ya kielimu kwenye mambo ambayo yamefichika kadiri ya hitajio.
Kujitahidi yani ili kutambua hukumu, kuchukua aya hii, kuchukua hadithi hii, kufanya istinbat ili kufika kwenye hukumu. Ijtihadi inafaa kwa yule ambaye ana misingi inayomfanya awe anauweza mlango huo. Wa maa hadha, pamoja na haya yote, la yataasabuna li ra'yi ahadin, hawang'ang'anii rai ya yoyote kwamba hii ndiyo ya haki tu, hata yakuna kalamuhu muwafiqan lilkitabi wa sunna, mpaka pale ambapo rai ya huyo mwanachuoni itakuwa inaafikiana, inakwenda sambamba na kitabu na sunna. Hawaitetei rai ya mwanachuoni, hawautetei mtazamo wa mwanachuoni, wala hawaung'ang'anii, ila pale ambapo mtazamo huo, rai hiyo, madhehebu hayo, kauli hiyo itakuwa inaafikiana na kitabu cha Allah na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mizani yao ili kuyapokea maneno ya wanachuoni ama kuto kuyapokea, mizani yao ni alkitabu wa sunna. Kana maneno hayo yako kwenye misingi ya kitabu na sunna, wanayakubali, na kama hayapo kwenye misingi ya kitabu na sunna, awe mheshimiwa atakavyokuwa huyo aliyeyasema, lakini madamu kama yametoka kwenye misingi hii miwili, maneno hayo ni mardudun alayhi, yatarudishwa kwa yule ambaye ameyatamka, kaina mankan, awe atakayekuwa katika wasomi na wanachuoni. Qala wa ya'taqiduna anna almujtahida yukhti'u wa yusib, na wanaitakidi kwamba mwanachuoni ambaye amefikia daraja ya kujitahidi katika kutambua ahkam za masail mbalimbali, yukhti'u wa yusib, anaweza kukosea kama ambavyo anaweza kupatia. Fa in asaba falahu ajran, lakini yule ambaye anafanya jitihada, anajitahidi katika masail na ile hali amefikia daraja hiyo, akipatia falahu ajran, analipwa ujira mara mbili, ajrul ijtihadi wa ajrul isaba, malipo ya kule kujitahidi na malipo ya kupatia. Wa in akhtaa, lakini ikiwa atakosea huyo mujtahid, falahu ajrun, atapata malipo mara moja, bi maana ajrul ijtihadi faqat, atapata yale malipo ya kujitahidi ili aifikie kwenye haki, lakini madamu hajaifikia na nia yake ilikuwa ni ya kheri, basi atalipwa kwa ile ijtihada ya kielimu aliyoifanya. Qala falikhtilafu indahum fi almasail alijtihadiyya, hivyo basi kwa ahli sunna wal jamaa watu kukhtalifiana katika masala ambayo yanakubali jitihada, la yujibu aladawata wala tahajur, ikhtilafu hizo haziwajibishi uadui wala watu kuhamana. Inawezekana sote ni ahlu sunna wal jamaa, lakini kuna masala ijtihadia, mimi naona hivi na mwingine anaona hivi, na kila mmoja ana zake dalili ambazo kazing'ang'ania na kazishikilia. Madamu kila dalili ina mashiko, sisi kukhtalifiana isiwe ni sababu ya kuwekeana uadui ama ikawa sababu ya kuhamana kama ilivyo hivi sasa. Yani mwenye yake rai ili aungane na wewe ni lazima na wewe umuunge. Ukienda kinyume tu, hata kama kuna namna ya kwenda kinyume na yeye, basi umeshatangaza uadui kati yako na kati yake. Huu ni ufinyu wa elimu, lakini ni ufinyu pia wa ufahamu. Masala ambayo ni masail ijtihadia la tujibu tanazu. Masala haya hayapelekei watu kuvutana, hayapelekei watu kugombana, wala tahajur, wala hayapelekei watu kuhamana. Inawezekana sote ni wanasunna, huyu katoa fatwa hii katika jambo moja na mwingine katoa fatwa nyingine katika jambo hilo hilo, lakini ukiangalia masala ni masala ambayo yanakubali ijtihadi za aina hiyo mpaka watu wakafikia kuachana katika fatwa. Bali yuhibbu ba'dhum ba'dha, bali wanasunna wanapokhtalifiana katika masala ya ijtihad, yuhibbu ba'dhum ba'dha, wanaendelea kupendana wao kwa wao. Wayuwali ba'dhum ba'dha, wanaenziana wao kwa wao. Wayusalli ba'dhum khalfa ba'd, na wanaswali nyuma ya baadhi, hawatengani kwa dhamiri swali nyuma ya fulani. Kwa nini? Kwa sababu yeye katika masala haya amekwenda hivi. La, Madamu na yeye asaba alhaq, lianna almas'ala ijtihadiyya, hatupigani mapande kiasi hicho. Wayusalli ba'dhum khalfa ba'd, na baadhi yao wanaswali nyuma ya baadhi wengine, kuonyesha kwamba ni kitu kimoja. Maa ikhtilafihim fi ba'd almasail alfar'iyya, pamoja na ikhtilafu iliyopo baina yao katika masala ambayo si katika misingi ya dini bali ni katika matawi. Leo inawezekana mtu yani akaacha ile rai ambayo ameikinai baada ya kutafiti na kusoma dalili. Kwa nini anasema? Kwa sababu mimi nikichukua msimamo huu watu watanitenga, watu wataona kama vile nawabagua. La, almasail alilmiya ambayo yanakubali ijtihadi, ijtihadi iko wazi na wala huo mlango haujafungwa, na wala isiwe sababu ya watu yani kufarikiana kwa dhamiri, shekhe wako nimesema hivi, mbona wewe unasema hivi? Mimi mwanafunzi nimesema hivi, lakini shekhe ili pia silipo. Kama lipo basi tuwiane radhi, mimi nitabaki na huu msimamo na wewe unabaki na huo, lakini tutaendelea kuwa ni kitu kimoja. Qala ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa la yulzimuna ahadan min almuslimina at-taqayyud bi madhhabi faqihin muayyanin, hawamlazimishi yoyote katika Waislamu kujifungamanisha na madhehebu ya kifiqhi, madhehebu maalum, kwamba lazima wewe usipokuwa mfuasi wa madhehebu ya Imamu Shafi uwe mfuasi wa madhehebu ya Imamu Ahmad. La, hawana hiyo tabia. La yulzimuna ahadan, hawamlazimishi yoyote min almuslimina, katika Waislamu, at-taqayyuda bimadhhabi faqihin muayyan, kujilazimisha, kujing'ang'aniza madhehebu ya kifiqhi ya msomi maalum au ya faqih maalum. Wala yarawna bihi ba'san, lakini pamoja na hivyo hawaoni tabu kwa yule ambaye atafanya hivyo, idha kana ittiba'an la taqlida, ikiwa ni kufuata sio taklid. Taklidi maana yake chochote akipata, akikosea wewe unaiga tu, unafuata. Hapana, wanasema kufuata ili upate bayan na yale maneno yake yakusaidie katika kuzielewa ahadith, laysa fi dhalika bas. Lakini kujikalifisha kwamba mimi nafuata madhehebu ya imamu fulani sawa na amepatia au amekosea, hili halipo kwa ahli sunna wal jamaa. Lakini kufuata tu kwa maana pale anapopatia uko naye na pale anapokosea uko naye, laysa hadha indahum bas au laysa fi hadha indahum bas, hili kwao halina tabu ahli sunna wal jamaa. Wayanhauna ani talfiqi min duni qasdi isabati alhaq, na wanakataza kupandikiza maneno ya wanachuoni pasina lengo la kuitafuta haki. Yani vipi? Labda wanasema mimi bana madhehebu yangu ya Imamu Shafi'i, lakini ukiona kuna kifatwa kidogo kimelegeza kwenye madhehebu ya Abu Hanifa, wanasema katika hili mimi namfuata Abu Hanifa. Ukiona kwenye madhehebu ya Imam Malik kidogo kuna mteremko kwenye masala fulani, unasema katika hili mimi niko na Imamu Malik. Ukiona kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal mathalan kuna masala fulani huku kwa Imam Shafi magumu kidogo, lakini kule mepesi, unasema mimi katika hili niko kule. Kwa hiyo lengo lako linakuwa ni kuchanganya haya madhehebu, sio kwa lengo la kuitafuta haki, kwa lengo la kutafuta wepesi. Anasema hii haifai, sababu utatafuta huu wepesi, mwisho wa siku wewe utakuwa huna dini. Lianna tatabbu'a ar-rukhas yuaddi ila at-tahallul min ribqati at-takalif ash-shar'iyya, kwa sababu kunyemelea ruhusa na wepesi wa mambo inapelekea mtu kutoka kwenye dini kabisa. Ndio maana anasema ahlul ilmi, man tatabba'a ar-rukhas tazandaqa, yoyote ambaye atakuwa anafuatilia ruhusa, kwa maana yale mambo mepesi katika madhehebu, huyu mwisho wa siku atakuwa zindiq. Sababu kwenye madhehebu ziko mpaka kauli dhaifu zinazojuzisha mambo ambayo hayafai. Inawezekana nyingine za kutumbukizwa, labda nyingine shekhe kazisema baadaye akataraja. Kwa hiyo kama wewe unatafuta hizi, utafika wakati dini utakuwa huna. Sema lakini Imamu Malik amejuzisha bana mtu kuacha kuswali swala ya Ijumaa.
Wewe na wewe unapunguza, unaacha Ijumaa. Lakini Imamu Abu Hanifa amesema bana inafaa hata kuburuza suruali, na wewe unaburuza. Lakini fulani kasema. Sasa hii inaitwa tatabu ar-rukhas, at-talfiq, kuundaunda maneno, kuungaunga, likawa lengo lako si kuitafuta haki, lakini kutafuta urahisi. Hii haifai. Wa huwa amalun bil hawa biduni dalil, na kufanya hivyo ni kufuata matamanio pasi na dalili. Wa khususan, na hasa man kana hadha daidanahu fi masail alkhilaf, kwa yule ambaye hii itakuwa ni kawaida yake katika masala ambayo wanachuoni wamekhtalifiana. Yeye haangalii nani ana haki, anaangalia nani fatwa yake nyepesi. Kama unaangalia nani mwenye haki ndio unafuata kauli yake, hii laysa fihi mushkila. Yani labda kuna masala katika madhehebu ya Imam Malik, hoja alizotumia ni hoja dhaifu, ukaona hoja zilizotumika kwenye madhehebu mengine ndio hoja zenye nguvu. La basa kuacha haya, bali ndivyo inavyotakiwa, uache haya ufuate yale. Lakini hapa kinacholaumiwa masala kweli ana ikhtilafu. Sasa wewe huangalii nani yuko karibu na haki, unaangalia nani yuko karibu na wepesi, hata kama yuko kwenye haki, lakini kama fatwa yake mteremko, basi unafuata fatwa hiyo. Hii haifai, na hii ni kuichezea dini. Mathalan, kuna haya masala ya mwanamke mjamzito kuolewa akiwa na ujauzito. Jumhur ahlul ilm anasema haifai, sababu mwanamke mjamzito sio mahala sahihi pa kufunga ndoa. Lakini madhehebu ya Al-Ahnaf wao wanasema hamna shida, ndoa inafungwa. Sasa hapa mtu anaweza akaangalia, huku Abu Hanifa sikasema inafaa bana, wacha tuozeshe tustiriane. Lakini kweli kasema inafaa, dalili sahihi zinasemaje? Dalili sahihi zenye nguvu ziko na jumhur. Dalili za madhhabu al-Ahnaf ni dalili ambazo hazina nguvu. Sasa mtu akiacha hizi zenye nguvu akifuata hizi ambazo ni nyepesi kwa sababu tu zinaendana na kile ambacho anakitaka, hili halifai inda ahli sunna wal jamaa. Unatakiwa uchukue kauli ile ambayo ni madhubuti yenye nguvu, hata kama itakwenda kinyume na utashi wako. Sababu dini, utashi wako unatakiwa ufuate dini, sio dini ifuate utashi wako. Hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, kama qala alayhi salatu wassalam. Qala wa 'ala almuslimi an yantaqila min madhhabin ila akhar liquwwati ad-dalil. Sema inafaa kwa Muislam kuhama madhehebu kwenda madhehebu mengine pale anapoona huku kwengine kuna nguvu kwenye dalili, kama tulivyoeleza. Wa talibu alilmi idha kanat indahu ahliya yastati'u an ya'rifa biha adillata al-a'imma alayhi an ya'mala biha. Nasema na mwanafunzi kama ana uwezo wa kielimu anaweza kutambua dalili hizo walizotumia wanachuoni, anatakiwa azifanyie kazi hizo dalili. Wayantakila min madhhabi imamin fi mas'ala ila madhhabi imamin akhar, na anaweza kuhama katika masala fulani akamwacha imamu huyu akamfuata imamu mwingine kwa kutazama zile dalili na kuona kwamba dalili ya huyu ni madhubuti zaidi kuliko dalili ya huyu. Aqwa dalilan wa arjaha fiqhan fi mas'alatin ukhra, akafuata masala mengine kwa shekhe mwingine ambayo dalili yake ina nguvu zaidi na ndiyo inayotangulizwa katika masala fulani, ama hayo masala mengine ambayo yamemfanya achukue kauli nyingine. Leo kuna watu wanang'ang'ania kauli za mashekhe zao, sawaan asabu au akhtau, wao wamepatia ama wao wamekosea, na wengine wanaamini kwamba mashekhe wao hawakosei. Wa hadhihi tammatun ukhra, na hii ni balaa jingine, taqdisu al-ashkhas wal mashayikh, kuwatakasa watu na kuwatakasa mashekhe mpaka kuona kwamba shekhe fulani akosei bana, yule akisema tu hata kama kaboronga, lakini tutafuata tu, tunamwamini sana, tunamkubali. La, hili ni kwa mtume peke yake.
Ahlu sunna wal jamaa la yarawna al-ismata li ahadin ghairi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoanza katika vipengele vilivyotangulia siku ya leo. Qala wala yajuzu lahu al-akhdha biqawli ahadin duna an ya'rifa dalilahu, na huyu msomi ambaye ana maarifa haifai kuchukua kauli ya yoyote bila ya kujua dalili yake. Kama wewe una maarifa, una utambuzi kidogo, unajua Qur'ani, unazijua hadithi, usiende tu kichwa mchunga. Unapoona kauli ya mwanachuoni tafuta na dalili yake. Kama hana dalili tafuta nyingine ile ambayo imejengwa katika misingi ya dalili. Na inawezekana shekhe akataja kauli asitaje dalili, lakini wewe ukawa unaitambua dalili inayoonyesha kwamba kauli yake ni kauli sahihi. Kwa hiyo wewe ambaye una utambuzi kidogo usichukue kauli ya yoyote pasi na kutambua dalili yake, li'annahu yusbihu bidhalika muqallidan, kwa sababu ukifanya hivyo na wewe utakuwa muigaji tu, sio msomi tena. Wa alayhi an yabdhula ma yastati'uhu min an-nadhari fi al-ikhtilafi hatta yatarajjah ladayhi shay. Na huyu mwenye maarifa anatakiwa atazame katika zile ikhtilafu ili apate kauli yenye nguvu. Fa in lam yumkinhu at-tarjihu, ikiwa hatoweza kupata kauli yenye nguvu, yusbihu hukmuhu hukma al-ami, huyu hukumu yake itakuwa ni sawa na hukumu ya mtu wa kawaida. Fayasalu ahla al-ilmi, hapo anatakiwa awaulize wasomi. Wa anna al-ammiya alladhi la yuhsinu an-nadhara fi ad-dalili, na kwamba yule ambaye ami, yani ni mtu wa kawaida ambaye hana utambuzi wa kuzichambua dalili, la madhhaba lahu, huyu hana madhehebu, bal madhhabuhu madhhabu muftihi, bali madhehebu yake ni madhehebu ya yule ambaye atamfutia masala fulani, atakachoambiwa hapo ndicho atakachofuata kwa muda huo. Falwajibu alayhi an yas'ala alulama arrabbaniyin al'amilina wal'amilina bikitabillahi ta'ala. Mtu huyu ambaye hana maarifa ya kutosha yanayohusiana na misingi ya sheria na misingi ya dalili, huyu anatakiwa awaulize wanachuoni wacha Mungu wanaoifanyia kazi elimu, wanaomwogopa Allah, wanaokitambua vizuri kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, vile vile wanaozitambua vizuri sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yule ambaye ni wa kawaida, huyu madhehebu yake ni madhehebu ya mufti wake. Atakachomueleza kwamba katika masala haya ni moja mbili tatu, hapo hayo yanakuwa ndiyo madhehebu yake. Hivyo basi huyu anatakiwa aulize wanachuoni, kwa maana ya wanachuoni, asiwaulize wanachuoni hawa mitaani ambao hawaeleweki mwanzo wao wala mwisho wao, akapewa fatwa zikamfanya awe mbali zaidi na dini, kama inavyotokea kwa baadhi ya watu. Wanauliza masala mazito kwa watu ambao hawayatambui, hatimaye wanapotezwa. Mimi alishawahi kunijia bwana mmoja, anaonekana ametaharuki kweli kweli. Salamu alaykum ustadh. Wa alaykum salam. Bwana ustadh, naomba unipe maelekezo, nikitaka kupiga albadiri panahitajika nini? Yani asubuhi kabisa. Wewe umefanywaje? Mbona mapema namna hii albadiri? Ah, kuna mtu mimi sijui kanifanya moja mbili tatu, kwa hiyo nataka nimkomeshe, nipe tu maelekezo ya albadiri, kama kuna vitu vya kununua nikanunue mimi nilete tumalize hapa. Sasa huyu akipatana na wale wataalamu wa hivyo vitu analiwa, ataagizwa vya kuagizwa, itapigwa hiyo albadiri, utapeli mtupu, na ataondoka akiamini kwamba albadiri ipo na ni sehemu katika dini. Na inawezekana wanaosoma albadiri wanahisi kama vile wanasoma tu ruqya ya kisheria, kumbe albadiri ni ushirikina maskini. Nikampa maelekezo mzee, moja mbili tatu, pale akapoa kidogo, alhamdulillah. Baada ya kutoka pale akaenda kununua kitabu Hisnul Muslim, mambo ya albadiri akafa tena. Nikamwambia chukua kitabu soma dua, achana albadiri. Alhamdulillah. Lakini wapo watu ambao wana vilemba vya ushehe, lakini kazi yao ni kuipoteza jamii katika mambo ya ajabu ajabu. Wengine wanajuzisha hizo albadiri, Wengine wanajuzisha ramli, sema ramli ni x-ray ba, majina tu ndio tofauti. Hili jina la kisasa la kizungu, hili jina la kikoloni, lakini yote ni kutazamia. Hii x-ray wewe unatazamwa ndani ya tumbo, sehemu ambayo imefichika na mtu anajua yaliyomo mle ndani. Kwa hiyo ramli ndio hiyo hiyo, mtu anaweka kioo, anapiga bao, anatazama vitu ambavyo havionekani kwa jicho la kawaida. Kuna tofauti gani kati ya ramli na x-ray kwa mfano? Kwa hiyo anatengeneza hoja dhaifu hizi kwa ajili ya kujuzisha mambo ambayo ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Wapo hawa wanayafanya na wanahamasisha wengine wayafanye. Kwa hiyo wewe kwenye kuuliza, uliza mwanachuoni ambaye ni mwanachuoni, usije ukakutana na dudu likakupeleka pabaya, hatimaye dini yako ikawa ni dini ya mashaka. Qala Allahu tabaraka wa taala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watambuzi ikiwa nyinyi hamtambui. Na ahlu dhikri taban ni alulama arabbaniyun alamilun alarifuna likitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wanachuoni walezi hawa wanaoifanyia kazi elimu, wanaokitambua vizuri kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Leo tukomee hapa, ijapokuwa tumesoma kidogo, lakini tumesema mengi. Tutaendelea kesho insha Allah taala ili tumalize hiki kilichosalia katika msingi huu wa saba, na kama hiyo kesho muda utaruhusu tunaweza tukaanza msingi wa nane. Hadha wallahu taala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.